Yes, karibu tena katika Bongo Fresh TV. Na hii hapo ni bonge la story ambalo tunaendelea nalo la usiku mzuri. Unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uendelee kupata story tamu kabisa, story za kusisimua ambazo zinaendelea katika chaneli hii hapa. Kama unavyojua, tunaendelea na story yetu ya usiku mzuri ambayo ilishia sehemu ya 7. Basi sasa ni sehemu ya 8. Karibu sana, subscribe. Tumeyaona kabisa mapenzi ya dhati ambayo yalionekana kwa Tausi na Daudi, na vile Tausi akiendelea kuonesha mapenzi yake kwa mpenzi wake Daudi. Lakini sasa tumeona walikuwa wamekamatwa na wametenganishwa. Tausi alikuwa amekabidhiwa kijana mmoja ambaye alikuwa amekaa pembeni akimlinda, lakini Daudi akachukuliwa na wale vijana 20 kupelekwa mbali zaidi, lakini walidhamiria kumuua. Ni kwamba Tausi hayo aliyawaza yote, akaona kabisa mpenzi wake Daudi hatakuwa salama. Aliwaza angefanyaje, ikabidi atafakari zaidi. Akamwambia kijana ambaye alikuwa anamlinda, tafadhali hebu naomba geuka huko, nahitaji kujisaidia. Kijana yule akageuka akampa mgongo, ndipo Tausi akainua bonge la gogo na kumtandika nalo. Pale pale kijana yule alipoteza fahamu na kudondoka, hakupiga kelele. Tausi alipata mwanya wa kukimbia na gogo lile na akafika eneo la tukio ambalo kweli Daudi alizamiliwa kuuliwa. Kabogo wakati ule alikuwa ameinua panga. Kwa kweli Tausi alivuta lile gogo kwa sababu wote walikuwa wamempa mgongo, akamtandika nalo Kabogo kaka yake ambaye tayari alikuwa ameinua panga kwa ajili ya kumchinja kipenzi chake Daudi. Kabogo pale pale alidondoka chini na kuvuja damu. Wote walitaharuki, lakini wakati huo wanataharuki ndipo alipopata mwanya wa kukimbia. Tausi na Daudi wakakimbia kwenda msituni kujificha kichakani kabisa. Kweli mapenzi yana nguvu. Tausi hakujali kwamba amemuua kakake, hakujali nini kitatokea. Wakaingia kwenye kichaka kimoja, ndipo Tausi akamwambia, "Hey, umefanya nini? Hujaua?" Akamwambia, hapana, hilo sihitaji kujua sasa hivi, kwa sababu laiti nisingefanya hivyo wewe ungekufa. Unafikiri ningefanyaje kipenzi? Nakupenda na nahitaji mapenzi yetu yasimame, na siko tayari kuona mtu yoyote anasimama kuvunja penzi letu. Huyo anayesimama lazima awe adui yetu. Kwa kweli na nakupenda sana. Daudi aliumia sana moyoni na kumkumbatia kipenzi chake, akatambua kweli ananipenda. Akamwambia, ninakupenda kweli mpenzi wangu Tausi, ninakupenda kweli na hakika nitadumu nawe katika maisha yangu yote. Najivunia kuwa na mpenzi ambaye ananijali kwa kiwango hichi. Umeniokoa mara nyingi sana na mara nyingi nimeona wokovu wako. Lakini wakati ule walikuwa wamekaa kando ya mto kwenye kichaka kimoja, na ni mto peke yake ambao ulikuwa umepita, una upana kama wa futi 12 hivi, lakini kwamba kimsingi hawana uwezo wa kuvuka kwa sababu inaonekana palikuwa kuna kina cha maji, na walitamani kuvuka ili waende kwenye ng'ambo ya pili ambao walikuwa wanayaona majumba kwa mbali. Tausi akamwambia, sasa tutafanyaje mpenzi ili tuvuke? Hapa panaonekana kuna kina kirefu. Wakawaza na kuwazua, lakini kwa mbali wakaona watu wanakuja eneo lile na wakasimama kando yao, lakini wao wakajificha, hawakuweza kuonekana. Wakasikia wakijadili, tutavukaje hapa Frenki? Akamwambia, sasa hapa hatujawahi kushindwa kazi siku zote, hili ni rahisi sana la kuvuka, hebu tubadilishe nguo zetu kwanza. Wakabadilisha mavazi yao, wakaonekana kwamba wanavaa mavazi mengine, na ambaye alitambulika kwa jina la Frenki akaomba shoka aletewe. Ndipo alipoletewa shoka akasema, sasa hapa tunachokifanya ni kuhakikisha tunaukata mnazi. Mnazi kwa jinsi ulivyolala, ukikatika utaenda kuwa daraja mahali hapa, wala hautaingia kwenye maji. Lile wazo alilisikia Tausi akasema, yes, hebu tuone wanachokifanya. Wakati ule ule wakahangaika kukata ule mnazi, ni kweli ulikatika na kuwa daraja la kuwavusha wale watu watatu. Wakafanikiwa, wakaona safi sana, Frank umetoa wazo zuri. Wakapita pale, walipopita kwenye ule mnazi wakaenda wakaketi karibu na kina Tausi na Daudi walipojificha. Lakini kwa sababu Tausi na Daudi walikuwa wamejificha tangu awali, hawakutamani kuonekana kwa sababu walishindwa kujua watu ni kina nani, na kilichowatisha zaidi kuona kwamba wana silaha, wameshika silaha. Mmoja wapo alikuwa na silaha, lakini wanaonekana ni wababa ambao kama si majambazi basi watakuwa ni majangili hawa.
Ndipo Daudi akamwambia Tausi, hapa usifurukute, tukionekana tumekwisha, kwa sababu hawa watu wanaonekana wanafanya kazi alamu, ila sisi tusubiri wapite ili tuvuke. Ni ghafla binivu, wakati wanatafakari hayo na wamejificha na wanazungumza hayo, mmojawapo akawaona. Alipowaona akaenda akawachomoa, akamwambia nyinyi mnafanya nini hapa? Mtu na mwenzie, alafu mmekaa mnatuchora tu wakati wote, mnafanya kitu gani? Mmoja wapo akawaangalia akasema, hawa ni watu dhaifu zaidi, hebu tuachane nao tuendelee na mambo yetu. Lakini Frank akasema hapana, kudharau ni kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu hatujui watakachokitenda hawa, inawezekana wakafanya kwamba tukamatwe kirahisi. Mmoja wapo akauliza, nyinyi ni kina nani na mnafanya nini? Lakini Tausi akasema, sisi ni watu wa kawaida, tulikuja huku tu kutafuta dawa. Sisi ni watu wa dawa za asili, kwa hiyo tulikuja kutafuta dawa, na hata tulipowaona ni kweli tulikuwa tunawaogopa kwa sababu hatukujua mna dhamira gani, lakini hapa tulipokaa tulikuwa tunadhamiria kuvuka, lakini tulikuwa tunashindwa tutavukaje sasa. Mmoja alipowasikiliza ni kama aliamini maneno yao, lakini Frenki akaonekana kutoamini maneno yao, akasema sio kweli, nyinyi itakuwa ni wapelelezi na sisi hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Akamchukua yule akamchukua Daudi akamuuliza, wewe huyu ni nani yako? Akasema mimi huyu ni mpenzi wangu. Afu mbona inaonekana umechoka sana? Akasema hapana, mimi huyu ni mpenzi wangu na ilibidi nije naye kwa sababu yeye ndo anajua dawa nyingi na huwa anavifahamu vitu vingi kuliko mimi. Wakapewa sharti, wakaambiwa sasa tunawapa sharti moja, mvuke mahali hapa, lakini mtu yeyote ambaye mtakutana naye msiseme kitu chochote kwa habari ya sisi. La haula. Ndipo hapo walipoamua kuvuka katika mnazi ule, lakini bado ilihitaji ujasiri kwa sababu ulikuwa ni mnazi mwembamba, alafu chini palikuwa kuna kina kirefu. Tausi na Daudi walifanikiwa kuvuka, lakini likawa ghafla benivu, Daudi akateleza na kuangukia kwenye mto. Nini kita